Na mtazamaji wa Wasafi Media, siku ya jana tulishiriki vyema kabisa kumpumzisha mzee wetu Job Ndugai katika nyumba yake ya milele Kongwa mkoani Dodoma. Sasa baada ya hapo tukapata taarifa nyingine kwamba mchakato wa kura za maoni utafanyika. Kwa hiyo leo nimepata nafasi ya kuzungumza na katibu mwenezi wa mkoa wa Dodoma ili aweze kunieleza kuhusiana na mchakato huo. Na hapa ananieleza ambavyo mchakato huo unavyoanza siku hii ya leo kwa ajili ya kufanya tena zoezi la kura za maoni ili aweze kupatikana mwakilishi ambaye atakwenda kuiwakilisha Kongwa katika nafasi ya ubunge.
Ni ukweli taarifa zilizosambaa, mchakato wa kura za maoni ndani ya jimbo la Kongwa umerudiwa upya na zoezi la uchukuaji wa fomu kama ambavyo ameeleza mkurugenzi wa uchaguzi ndani ya Kongwa ambaye ni katibu wa wilaya linaanza leo na kesho kutakuwa kuna vikao na baadaye mchujo mwingine katika vikao vya ngazi tofauti. Lengo kubwa la kurudia kwa mchakato huu haswa ni kuruhusu demokrasia ya kweli kutumika ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu lazima tukumbuke kwamba ni jimbo ambalo limempoteza kiongozi mashuhuri ambaye alikuwa tayari ana watu, ana ushawishi mkubwa. Sasa hekima hapa ni kufanya ule mchakato urudiwe ili watu sasa wachague upya bila ya uwepo wa marehemu ndugu Job Yustino Ndugai ambaye Mwenyezi Mungu alimtanguliza mbele ya haki. Sasa kiukweli mchakato huu tunatarajia kwamba utakwenda haraka, lakini utakuwa ni mchakato wa haki, mchakato ambao utazingatia kanuni na utaratibu wote ili wapatikane watu ambao wataweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo la Kongwa baada ya kuondokewa na aliyekuwa ameongoza kura za maoni. Kwa hiyo tayari leo tarehe 13 kama ilivyoelezwa, fomu zinaendelea kuchukuliwa, vikao vya mchujo vitafanyika kuanzia kesho na kesho kutwa, na baadaye vikao vingine vitaendelea kadiri ambavyo chama kimeelekeza. Sisi tunachowaomba Wanakongwa ni kujitokeza kwa wingi kushiriki kura hizo za maoni, lakini la pili ni kumwangalia mtu ambaye anaweza akavaa viatu vya hayati Ndugai kwa sababu ya rekodi zake kubwa ambazo imeelezwa na viongozi wa kitaifa, lakini Wanakongwa wenyewe wanafahamu rekodi zake. Kwa hiyo mrithi wake angalau awe ni mtu ambaye anaweza kufanya zaidi ya kile ambacho pengine kilichopo na kufanya yaliyo makubwa zaidi. Zaidi ya yote, kwa kweli lengo kubwa la hili ni kuonesha ukomavu wa demokrasia uliomo ndani ya CCM, lakini inaonesha utayari wa CCM kukabiliana na hali yoyote inayotokea kwamba chama hiki kimekuwa ni kikubwa na kina uwezo wa kubadilika na kuchukua hatua kulingana na mahitaji ya wakati, lakini lengo likiwa ni kuridhisha hisia za wana CCM wenyewe, lakini kuridhisha hisia za Wanakongwa. Kwa hiyo kipenga tayari kimeshapulizwa kama ilivyoelekezwa, na tunaamini atapatikana mtu ambaye ni sahihi kwa taratibu zile zile za chama na kanuni zake zinavyoelekeza.
Kwa nini hamkuwa mwangalia mshindi wa pili na mshindi wa tatu na mkaamua kufanya uchaguzi? Muone kwamba huyu wa pili na watatu mmewapatia hasara kubwa kama chama?
Kwa kweli hakuna hasara ndani ya mchakato wa demokrasia. Lazima tufahamu kwamba tayari ule mchakato wa kwanza ulikuwa umeshafungwa. Sasa ukisema uchukue wa pili na watatu na wakati yule wa kwanza hayupo, bado utakuwa hujatendea haki wale wengine waliokuwa wamemchagua yule wa kwanza. Kwa hiyo hapo pointi kubwa ni kwamba kuna hili kundi lililomfanya huyu aliyefariki aongoze. Sasa utakapochukua wa kwanza, wa pili na watatu, maanake hili kundi umeliacha yatima, umelinyima haki yake. Sasa katika kutengeneza demokrasia ya kweli unarudisha mchakato mzima ili sasa watu wachague bila ya uwepo wa huyu ambaye amefariki. Kwa hiyo hekima ni kuleta umoja ndani ya Wanakongwa, lakini ni kutoa haki kwa kundi hili ambalo lilikuwa limempa ushindi yule aliyetangulia mbele ya haki.
Pengine ingetokea aliyefariki angekuwa ana ukubwa kama ule wa mzee Ndugai, mngerudia tena uchaguzi?
Kiukweli hapa hoja sio ukubwa, hoja sio ukubwa, hoja ni zile kura alizozipata, hoja ni demokrasia ndani ya chama, Hoja ni kuleta umoja ndani ya Kongwa, lakini hoja ni kumpata mtu sahihi. Sasa mtu sahihi hupatikana kwa mchakato sahihi ambao unajumuisha watu kwenda kupiga kura upya. Kwa hiyo hapa hoja sio ukubwa wa aliyefariki, hoja ni demokrasia ya kweli inahitaji watu warudie mchakato ule ili kupata kiongozi ambaye anatokana na wanakongwa wote na wanachama wote bila shaka.